Watu kama huumwi au huko kwenye msongamano mkali, hutakiwi uvae barakoa. Barakoa zinatakiwa zivaliwe na watoa huduma, aidha kama ni hospitali, ni vituo vya kutolea huduma, au ni mahali popote ambapo pana watu wengi, unafikiria kwamba wanakuja karibu, wanazidi ile mita 1 au zile mita 2. Alafu pia mgonjwa, kama labda mtu mgonjwa anapojulikana tu kwamba ni mgonjwa, na utamgundua kwa kule kupiga chafya, kukohoa, mara moja anatakiwa avalishwe maski. Kwa nini tunasema watu wengine si lazima wavae maski? Kwanza, maski sasa hivi hazipatikani.
Muhimu.
Pili, uvaaji wa maski hatujazoea. Tatu, unapovaa maski ule ugonjwa unakuja kuambukizwa kwake ni kwa maji maji yale kukurukia, sio hewa. Useme hewa itakuja. Kwa hiyo usipopeleka mikono kwenye uso na maji maji yasiporuka kutoka kwa mwingine anayepiga chafya au kukohoa, hautapata. Ukivaa maski, saa nyingine maski inashuka, unaipandisha. Saa nyingine imekaa vibaya, unataka kuongea, wengine naona ameiweka hapa tayari, alishaishika na mikono, anapoirudisha.
Au unataka kuongea wengine.
And then pia maski ile akimaliza anaitupa wapi? Pengine mtu mwingine anaweza akaiokota pia. Na hiyo maski kubadilisha hayo masaa 4 pia.
Kuna mmoja alisema niazime shoga yangu niende kanilebea.
Unaona sasa, kwa azimana tayari umeshampa ugonjwa, kwa sababu maji maji yamemtoka huyu, wewe unaenda kuweka tena, inakwenda kwako. Kwa hiyo kwa kweli tusiweke mambo ambayo ni makubwa sana yanayotukosti, ambayo hatutaweza kuendana nayo sasa siku zote. Alafu pia mtu anapovaa maski anakuwa anasahau zile nani zingine, njia zingine za kunawa mikono, za kusanitize, za kutokushika.
Nini cha kufanya?
Anafikiria kwamba niko protected.
Niko salama tayari.
Na kuprotect, kumbuka tulisema ni mdomo, pua na macho. Bado macho yamebaki. Kwa hiyo anakuwa na confidence kwamba mimi nimejizuia, kumbe bado sehemu nyingine ipo na hawezi kuvaa wakati wote.